E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. E bwana, nipo kwenye site yetu ya Kibamba Mloganzila na leo nina vitu vichache ambavyo nitavizungumza, lakini ni very important. Kwa hiyo kama unanisikiliza na kama unaniangalia, basi ni vyema ukaniangalia mwanzo mwisho, ili wewe ambaye unatarajia kufanya ujenzi, iwe kesho, kesho kutwa, mwakani, mwaka wa kesho kutwa, uweze kuelewa mambo mbalimbali. Mimi nimefungua hii channel kwa sababu ya wadau wangu mbalimbali ambao wanafanya ujenzi kwa kila siku. Lengo na target na dhumuni ni kwamba waweze kupata elimu ili mtu anapotaka kufanya ujenzi aelewe nini maana ya house decoration. Na target yangu kubwa ni kwamba kila mmoja aweze kupata elimu. Sijui mnanielewa vizuri, kwa sababu kumekuwa kuna maharamia wengi sana kwenye sekta ya ujenzi, haswa haswa mafundi. Kwa hiyo mafundi wamekuwa ni wengi, wengine wababaishaji, mafundi wa kweli wamekuwa wachache sana. Sasa mimi leo nitakuzungusha kwenye hili jumba lote, nikueleze mifumo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi, lakini pia nikueleze mambo ambayo yanatakiwa kwenye ujenzi ya lazima na yasiyo na ya ulazima. Kwenye hii nyumba ukiangalia sehemu zote za juu, yani tukizungumzia sehemu za juu ni zile sehemu ambazo msingi wake umekuwa ni mrefu sana. Kwenye msingi mrefu, nyumba yako ikiwa iko juu sana, make sure unaweka hizi bomba. Sasa kuna mtu mmoja alicomment kwenye YouTube yangu hapo, mpaka nilicheka sana. Alisema huyu fundi amekosea, hizi bomba zinaingiza sana nyoka, yani kwa maana ya wadudu, kitu ambacho sio kweli. Yani alichokisema huenda kikaa ni kweli, kwa sababu kweli nyoka hapo wanapita, lakini hii ukiweka hivi haimaanishi kwamba ndio ushamaliza finishing yake hapa. Hii baadaye ukishapiga plasta yako unawekea na waya mesha, unaweka na waya mesha, alafu kuna waya ule mdogo mdogo wa kashata na yenyewe nao unauwekea hapa, unauziba, kwa maana inakuwa ni imezibwa kabisa, inakuwa inapumua lakini inaziba. Yaani ile hewa ya nyumba kupumua, inapumua kama kawaida, lakini unawekea wavu kwa juu baada ya kupiga plasta yako ya nyumba nzima. Kwa hiyo aliyesema kwamba wadudu wanapita na nyoka wanapita yupo long sana, kwa sababu haya matobo hayachagwi hivi hivi. Ukiacha hivi hivi ni kweli utatengeneza nyumba za wadudu, lakini ukiziba na ile waya wa kashata kashata ule, maana yake utafiksi wadudu wote wasipite, labda sisimizi, lakini wadudu wote wenye ukubwa fulani hawawezi kuingia ndani. Kwa hiyo hilo nimekujibu mdau wangu ambaye wewe ulio comment. Sasa faida ya hii issue, kimsingi kabisa nyumba mara nyingi huwa zinapumua. Yaani nyumba ukishajenga ni lazima itanuke. Yaani hilo ni swala ambalo ni la lazima. Na ndio maana ukijenga nyumba ni lazima itatoa kreki. Sasa kwenye kreki kuna aina mbili za kreki. Kuna kreki ambayo ni ya madhara na kuna kreki za kawaida. Nitakupa mfano. Umeona hii nyumba? Kuna hizi kreki, hii ni kreki. Hii hapa, hii ni kreki. Ni kreki ndogo ambazo hizi kreki maana yake hii nyumba tumeijaza kifusi. Kwa hiyo ukiijaza kifusi hii nyumba ni lazima tu nyumba itafanyaje? Itashake. Sasa ili nyumba yako iboreshe isishake kwenye kuleta kreki zile za madhara, ndio unatakiwa uweke vitu kama hivi. Lakini hizi kreki ndogo ndogo zitakuwepo ambazo baadaye zinafiksiwa na plaster. Haziwezi kuendelea kwa sababu nyumba sasa ndio inakuwa imeshakaa kwenye muhimili wake. Sasa ili kreki kubwa kubwa zisijitokeze, ndio sababu ya kuweka hizi. Kwa sababu hapa kuna kifusi, hapa kuna tobo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba haya matobo yanasaidia nyumba kupata upumuzi. Yaani kama binadamu ambaye umemziba mdomo, umemziba pua, yani lazima atakufa tu. Na nyumba nayo mfumo wake uko hivyo hivyo, inataka ipumue, itoe hewa nje. Ile hewa inatokaje? Inatoka humu. Lakini ukiibana, maana yake unatengeneza puto ambalo baadaye litakuja litafanyaje? Litapasuka. Likipasuka ndio linatoa makreki. Kwa hiyo hizi bomba ni muhimu mno kwenye nyumba hizi ambazo zina muinuko mkubwa. Ukiijengea nyumba yako chini sio mbaya, unaweza ukaweka matobo machache tu, lakini ukijenga nyumba kwenye muinuko, haya matobo yanatakiwa mengi. Twende kwenye sekta nyingine. Hizi ni nguzo, lakini sitozieleza sana kwa sababu hizi ni nguzo za urembo wa barazani. Kwa hiyo sio issue sana, ni lazima ziwepo kwa sababu kwenye ramani zinasema hizi nguzo zitakuwepo, ila kuna nguzo ambazo hazipo kwenye ramani.
Kuna nguzo hizi hapa hizi. Hizi ni nguzo za kona ya nyumba. Hizi nguzo kwenye ramani hazipo, na hata kama zikiwepo hauwezi kuziona kwa sababu zinakuwa ramani zetu sisi tunazofanya hizi za kisasa zinakuwa kwenye mfumo wa 3D, kwa maana zinakuwa zishafanywa finishing, zishapakwa rangi. Kwa hiyo kitu kama hichi hauwezi kukiona kwa sababu kinakuwa ndani ya nyumba, tofauti na zile nguzo ambazo za urembo, zile zitaonekana, lakini hizi haziwezi kuonekana. Kwa hiyo hizi zinataka fundi mwenyewe awe creativity kwa kuziandaa hizi, na hizi zinawekwa kwa sababu ya hizi kuwekwa, kwanza kabisa nguzo kazi yake ni kufanya connection baina ya ukuta na ukuta, lakini ni kuimarisha pia ukuta. Sijui unanielewa ndugu yangu? Alafu ukishaweka hizi nguzo, maana yake hii nyumba unakuwa umeikamata kwenye kila kona, yani umeshaifunga yani. Yani ni nyumba ambayo inakuwa sasa haiwezi kwenda hivi wala kwenda hivi, kwa sababu muona ukuta huu hapa. Ukuta huu ukicheza kuja huku unazuiliwa na nguzo, ukuta ule pale ukicheza kuja huku unazuiliwa na nguzo. Lakini pia hauwezi kwenda hivi wala kwenda hivi kwa sababu nguzo inakuwa imekamata pale. Alafu kuna bimu linakuja la juu. Kwa hiyo unakuwa umepata nyumba fulani ambayo bora. Lakini sasa hizi nguzo haziweki kwenye kila nyumba, zinawekwa kwenye nyumba ambazo ziko juu kama hivi, zinawekwa kwenye nyumba ambazo kubwa sana. Lakini kwenye nyumba tu za kawaida unajenga nyumba yako tu kawaida. Lakini kwenye mijengo ile sasa tunasema project kubwa kama hizi, nyumba ambazo ni kubwa alafu zimejengwa kwenye kichuguu, hizi ni muhimu sana. Tena ni muhimu kweli kweli yani. Usipofanya hivi maana yake hizi kuta zitakuwa ziko hatarini kwa sababu kuta zimepanda sana. Lakini pia hii kuta mimi nimejenga kozi kwa sababu hii nyumba ni hidden roof. Hizi ukihesabu hizi kozi zipo kozi 12, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Hizi kozi za kusimama zipo 12. Kwa hiyo unapojenga kozi 12 lazima hii nguzo iwepo, iwe kama support kwa sababu ukuta ni mrefu ule. Hapa tunazungumzia hii ni zaidi ya ukuta wa fence, ile mifence ya godown. Inaweza ikawa ndio level hii. Sasa huwezi kuweka ukuta mrefu kama hivi alafu ukawa wenyewe plain kama plain pasipokuwa na support ya nguzo, ni uongo. Kwa hiyo mnanielewa wadau wangu. Na unaweza ukaniuliza kwa nini nimeweka kozi 12. Kozi 12 kwa sababu ukubwa wenyewe wa nyumba na mfumo wenyewe wa nyumba unataka hivyo. Lakini pia hii nyumba ni hidden roof. Nimeweka kozi 12 nyumba iende juu, nipate kuweka concrete gutter vizuri, niweze kuweka kupaua vizuri kwa juu kwa sababu nyumba inavyokuwa ndefu. Lakini pia kimsingi kabisa hizi nyumba zina kawaida ya kutitia. Miaka inavyozidi kwenda nyumba inatitia. Na niwashauri mafundi wenzangu, sasa hivi tuache ufundi wa kujenga kozi 10, tusiclaim. Umekosa kosa sana, tujenge kozi 11. Lakini ukipata project kubwa kama hivi, project ambayo inataka ma concrete gutter na nini, weka hata kozi 12. Sio sababu ya kwamba ya hidden roof ndio uweke kozi 12, no. Hata nyumba ya kupaua kawaida unaweza kuweka kozi 11, kozi 12, inategemea na nyumba yenyewe, inategemea na nyumba iko wapi, ile view yake, unataka kupata view ya aina gani. Lakini kwenye kozi 10 si washauri. Kwenye kozi 10 sasa hivi tutoke, tujenge nyumba ambazo zitaenda kozi 11 mpaka kozi 12, kwa sababu nyumba pia zina kawaida ya kwenda chini. Na hili jambo unaweza ukawa pamoja na mimi. Pita nyumba za Magomeni za zamani, pita nyumba za Manzese za zamani, zilikuwa ziko juu, lakini leo zimetitia, zimeenda chini. Kwa hiyo hizi nyumba zina kawaida ya kutitia. Ukijenga kozi nyingi, maana yake unaipa ubora nyumba ya kudumu kwa muda mrefu na inakuwa haichuji, inakuwa kila siku kwenye muonekano wake ule ule. Kwa hiyo kwenye kila kona kuna nguzo, kuna nguzo hapa, kuna nguzo, ambalo leo ndo sababu ya sisi kufika huku. Tumekuja kwa lengo la kumwaga hizi nguzo. Baada ya kumwaga hizi nguzo, tutafunga mkanda wetu kwa juu. Kwa hiyo kila kona kuna hizi nguzo, kila kona ya nyumba kuna. Lakini kwa faida ya watazamaji wangu wa kila siku ambao mnanifuatilia kwenye YouTube channel yangu, wapo wadau ambao wanaingia wapya kwenye YouTube channel, wana subscribe watu wapya. Kwa hiyo video nyingi za zamani wanakuwa hawajaziona. Kwa hiyo nataka niingie ndani na yenyewe nikupe information za ndani, mikato yake, sitting room iko wapi, dining iko wapi, umenielewa vizuri? Kwa wadau ambao wananifuatilia, kwa watu ambao wananifuatilia kila siku wanaelewa, kwa sababu ni nyumba ambayo nimeanza kuiposti tangu tulikuwa tunachimba msingi mpaka sasa hivi tupo kwenye level ya kufunga beam la juu na kufanya na kumaliza finishing nyingine, lakini kuna watu wapya. Kwa hiyo tuingie ndani nikupe information. Ni ramani fulani nzuri sana.
Unaweza ukaipenda, unaweza ukanicheki WhatsApp. Ni ramani ambayo inapendeza, yani ukiweka kwenye nyumba, lakini nitoe rai, ni ramani ambayo inahitaji nguvu, inahitaji pesa ya kutosha sana, kwa sababu sio nyumba ndogo, ni nyumba kubwa, alafu ina mambo mengi sana. Nilieleza kwamba hapa hii ni ngazi, lakini hii ni ngazi ya temporary. Ngazi yenyewe official kabisa ni hii hapa, na ndio maana umeona tumeotesha hizi starter kwa ajili ya kuja kumwaga ngazi za zege. Kwa hiyo kutakuwa kuna ngazi hapa na kutakuwa kuna ngazi kwa upande huu hapa. Na kimsingi kabisa kutakuwa kuna nguzo ambazo hizi nguzo ni za urembo wa mbele ambazo ni decoration, lakini pia ni support kwa sababu hapa juu kuna slab. Na tukiingia ndani, kabla tujaingia hapa ndo baraza. Hii ndo baraza ya mbele. Baraza ya mbele ya nyumba ndo hii hapa. Na tukiwa tunaingia ndani, huu ndo mlango mkubwa hapa. Huu ndo mlango mkubwa, na hapa ambapo unapopaona hapa ni sitting room. Hii ni sitting room. Hii yote unayoiona ni sitting room. Hii ni sitting room, na hapa sitting room naweza kusema mimi kwa mfano akiniambia nimfanyie decoration sasa za ndani nimdesignie, kwa maana ya kwamba interior design, nitamwambia kwamba ukuta wa TV uwe huu hapa. Huu ndio utakuwa ukuta wangu wa TV. Alafu sofa nitaziweka pembeni, lakini ukuta wa TV utakuwa ni huu hapa, kwa maana ya showcase itakaa hapa. Na hapa sebleni kuna option mbili, kuna huku na kuna huku. Kwa hiyo tuanzie huku kwanza. Hapa ni sehemu ya kupata chakula kwa maana ya dining. Hapa ni dining, na ukitoka dining hapa kupata msosi, huku kuna baraza nyingine. Hii ni baraza ambayo kwenye ramani, kwenye mfumo wa ramani inasema hapa kutakuwa na ngazi, lakini mimi nikamshauri mteja wangu tusiweke ngazi hapa, kwa sababu unapomjengea mtu pia mshauri ili naye aweze kupata nyumba bora. Sio wewe unajenga tu, hata kama ramani hujachora wewe, hata kama ramani nimechora mimi nikamuuzia mteja wangu, unaona kuna sehemu kuna mapungufu, mshauri, kataa yale mapungufu, kwa sababu nobody is perfect. Aliyechora ramani anaweza asiwe mkamilifu. Mfano aliyechora ramani hii, mimi sikuchora hii ramani, mimi nimekabidhiwa, japokuwa na mimi nachora ramani, lakini ramani ina mapungufu machache. Ni ramani moja kali sana, yani miongoni mwa nyumba ambazo ni the best kwangu mimi, kwenye nyumba zangu ambazo nimejenga, nyumba 10 bora, hii ipo. Lakini kuna mapungufu madogo madogo ambayo hata kwenye mfumo wa hidden roof yenyewe ya upauaji nimebadilisha mfumo kutokana na mfumo aliyeweka huyu mchoraji ramani, ilikuwa nyumba lazima ivuje. Na hii ndio changamoto kubwa, na ndio maana nasema mimi ni Dr. Nyumba. Unaponipa ramani yako ya hidden roof, hata kama sijachora mimi, nikiangalia lile paa kwa juu najua ili paa lazima italeta changamoto ya kuvuja, kwa sababu hakuna, msidanganywe, hakuna gundi ambayo inaweza kuavoid maji yanayogonga kwenye ukuta yasiingie ndani. Kama itaweza kuavoid basi sio kwa long term, itakuwa ni kipindi kifupi sana, kwa sababu maji yana nguvu na maji yana layer ndogo sana. Kwa hiyo yataenda, yataenda, lakini kuna siku tu gundi itachoka. Kwa hiyo hizi nyumba za hidden roof, hakikisha maji hayagongi ukutani. Yaani nikisema ukutani maana yake kama ni ukutani basi kwenye ule ukuta wa gata wa ile concrete gata, kwa maana ya ukuta wa nje, lakini isiwe ukuta wa ndani kama kuna kivii hivi katikati ya bati afu maji yanaenda kugonga mule mule. Sio kweli. Yaani sio kweli, ni kitu ambacho ni hatari sana. Hakikisha maji kama yanagonga ukutani basi kwenye ukuta wa nje, ule ukuta ambao unasapoti nyumba, sio ukuta wa ndani ya labda mkato wa sitting room, mkato labda wa dining kwa ndani, alafu maji yagonge pale, lazima nyumba itavuja. Kwa hiyo hapa ni baraza ya mbele pia, ambayo hii baraza ipo round. Kwenye mchoro wa ramani inasema hii ni open sitting room. Hii ni sitting room ambayo ni ya nje. Una mgeni wako, unataka kupunga upepo, mshachoka kukaa ndani. Tuna changamoto sasa hivi ya umeme kukatika katika mgao, mnakuja huku mnafanya mambo yenu, mnapiga story, mnaongea na nini, mambo yote yanaendelea. Lakini una kazi yako ofisini, umechoka, una laptop yako, unataka kuja kumaliza kazi za ofisini huku, unakuja huku, unaacha watoto wanaangalia katuni zao huko, wewe unakuja hapa unafanya mambo yako, kwa sababu ni sehemu ambayo ina utulivu wa kutosha, unaona view yako. Kwa mfano kama hapa atakuwa anaona view yote ya uani kwake ambapo ni ubavuni huko. Kwa akikaa hapa anaona Anaona maneiba wote, majirani anaona. Kwa hiyo ni sehemu fulani ambayo nikamwambia ukiweka ngazi utaikosa hii sehemu, itakuwa ni sehemu ambayo kama baraza ya kawaida. Hii sehemu tuiweke balcony. Tunaweka hapo chrome zetu zile, bomba zetu zile za Kituruki, aidha achague mwenyewe ziwe bomba za kawaida au ziwe bomba za kutumia kioo. Kwa hiyo kesi ya huko akawa amenielewa mteja wangu, na nashukuru ni muelewa, ukimshauri kitu anashaurika. Kwa hiyo hapa ni dining, ukitoka hapa ni jikoni. Hili ndio jiko letu, hii ni ndio kitchen yetu, na hii ni store. Hii ni store. Hii ni store ambayo unatoa vitu vyako hapa, unakuja unapika hapa. Na tukija huku, hapa kuna mlango ambao wa jikoni kupitia kwenda vyumbani, kwenda sitting room, kwenda huku sehemu ya kufulia pamoja na public toilet. Lakini sasa mimi nataka tupitie kwa sitting room ili tuweze kujua, twende step by step. Kwa hiyo tumerudi tena sitting room ambapo kwenye mlango wa huku tuna access ya kwenda kwenye vyumba na huku tunaenda kwenye mambo mengine. Kwa hiyo tuanzie huku kwanza. Hiki chumba unachokiona ni sehemu ya laundry, yani sehemu ya kufulia. Umeelewa? Hii ni sehemu ya laundry, sehemu ambayo unaweza ukafanya mambo yako ya kufua na nini. Kwa hiyo kama una ile nini wanasema wenyewe ya kufulia, unaweza ukaiweka huku mashine yako, mipango yote inafanyikia huku. Na hii ni public toilet. Hii ndo public toilet yetu. Hii ndo public toilet yetu. Na tukitoka huku kwenye mfumo wa huku tunakuja huku. Huku ni vyumbani sasa, ambapo mgeni akija sitting room, kuna huu ukuta unamziba, hawezi kuona chochote kinachoendelea huku. Kwa hiyo hiki hapa ni chumba single. Hapa kuna room single. Hii ni room single, room ambayo haina choo. Alafu tukija huku, huku kuna master. Njoo uone master yake ilivyo. Huku kuna master na hiki ndio choo chake. Ukiangalia choo chake ni choo fulani kikubwa, choo cha nafasi kabisa, lakini hii ndio master ndogo. Kwa hiyo kuna master kubwa ya mshua sasa, ukiachana na hii ambayo ni hii huku. Hii ndio master kubwa ya mshua. Chumba ni kidogo, lakini nimependa dressing room, nimependa toilet yake. Kwa ukija hapa kwanza, hii ni dressing room. Hii unayoiona hapa ni dressing room. Hii ndio dressing room yake. Umenielewa? Anatoka hapa anakuja kuvaa hapa. Akitoka hapa anaingia chooni, na hii ndio toilet yake. Hii ndio toilet ya master. Kwa hiyo anatoka kufanya mambo yake hapa, anaingia anavaa, anaenda chumbani kwake. Sasa basi, nini cha kujifunza? Nini cha kuachana nacho? Najua kuna wadau wangu wengi ambao wakushusha comments, kuna wengine wa kunisupport, kuna wengine watu ambao wana kila siku wanakuwa ni watu wa kunimind tu. Mimi siwajali, ninachokiangalia ni kutoa ujumbe. Mimi sio fundi kwa kusema labda ndo fundi mkubwa kuliko mafundi wote. Kuna sehemu nakosea, kuna sehemu nina mapungufu, nobody is perfect, narudia tena, mniendelee kunivumilia kwenye mapungufu, lakini pia kwenye mazuri mniendelee kunipa congratulation. Ndio ubinadamu, hakuna mkamilifu, narudia tena. Kwa maana sio kama mimi nikikujengea hakutokuwa na kwalo au hakutokuwa na kitu chochote. Kwa maana mimi ni binadamu, naweza ukanipa kazi ikatokea misunderstanding, lakini mara nyingi huwa naisolve. Yani najitahidi sana kutokuwa na mieyusho na mteja wangu. Hata kama kuna jambo ambalo nimekosea nitajishusha ili mradi mambo mengine yaendelee. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Namba zangu za simu ni 06 59 87 77 56. Ukihitaji ramani, ukihitaji kujengewa nyumba kali, ukihitaji kufanyiwa renovation ya nyumba yako, una ramani yako unahitaji kushauriwa, na hapa nitoe rai kidogo. Una ramani yako ya hidden roof umecholewa na mtu mwingine, njoo tuifanyie review kabla hujaingia site kuijenga. Jana alikuja mteja mmoja ofisini na alikuja kwa lengo la kunionyesha ramani yake, akaniambia hebu ikague ramani na makosa kweli. Nikagundua kwamba sehemu ya kipaa haiko vizuri. Kwa hiyo nikamshauri akiingia kujenga abadilishe mfumo wa upauaji.
Lakini pia ukiwa na ramani yako naweza nikakufanyia quotation kwa maana ya hesabu ya ujenzi mzima kuanzia kujenga mpaka finishing yake kwa gharama ambazo tutakazokuwa tumekubaliana. Kwa hiyo karibu sana mteja kwetu ni mfalme, na namba zangu za simu ni 0659877756. Naitwa Mr House Decoration. Mwisho wa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.